Mohamed Besta atoe taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Nanganga Ruangwa yenye urefu wa kilomita 53.2. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Nachingwea Ruangwa Nanganga kilomita 106 kwa kiwango cha lami, sehemu ya Ruangwa Nanganga kilomita 53.2 ambayo utaweka jiwe la msingi hivi leo. Mheshimiwa Rais, mkandarasi anayejenga barabara hii ni China 15th Group kwa thamani ya 50 billion point 3 na jumla ya bilioni 1.1 imetumika, ilikuwa ni sehemu ya ongezeko la thamani na vile vile zimetumika kwa kulipia fidia ya mali na ardhi kwa watu walioathirika na ujenzi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara unasimamiwa na TECU ambacho ni kitengo cha TANROADS, na maendeleo ya ujenzi mpaka sasa tumefikia 71%. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa tumeshalipa bilioni 20.7 na zilizobaki zinaendelea kulipwa kwa utaratibu tulioweka. Mheshimiwa Rais, hii ni sehemu tu ya mradi ambao utaendelea kutoka Ruangwa kwenda hadi Nachingwea ambayo ni kilomita 57.6 na ipo katika bajeti yetu na itagharimu jumla ya bilioni 76.6. Baada ya kusema hayo kwa ufupi tu, na kwa kuwa ni vema nikuruhusu upate nafasi ya kuendelea na shughuli nyingine, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana mtendaji mkuu wa TANROADS. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa shauku kubwa ya wananandagala ni kuona unaweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hii. Kwa heshima kubwa nitamuomba waziri wa ujenzi akuongoze katika kushika vitambaa na nitamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu pia aweze kushika ili tuweze kukisogeza kwa pamoja kitambaa hiko. Nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Jiwe la msingi la ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Rais, kazi ya uwekaji wa jiwe la msingi imekamilika. Tunaomba wananandagala kama walivyojitokeza na kwa mapenzi mema ulionayo.
Habari jalamba, habari ja papano. Asanteni sana ndugu zangu, tumepita lakini kwanza nimshukuru Waziri Mkuu. Naomba tusikilizane wanakina mama, wakina mama tusikilizane. Nimshukuru kwanza Waziri Mkuu kwamba ameridhia katika ziara yangu ya mkoa wa Lindi nifike hapa kijijini. Nifike kijijini Nandagala nije nione ndugu zangu, kwa sababu kwake yeye ndiyo kwangu mimi. Waziri Mkuu alishafika kijijini kwangu Kizimkazi anakosema mara mbili. Sasa mimi ndiyo mara ya kwanza nakuja. Lakini niwaambie mimi ni dada yenu, ni shangazi yenu, ni mama yenu. Kwa hiyo na hapa ni kwangu pia. Asanteni sana sana sana. Lakini niwapongeze, Waziri Mkuu amesema mambo ambayo yametokea hapa, na wakati nakuja nilikuwa nashangaa Waziri Mkuu, kutoka tulikokuwa mpaka huku umbali, na kwamba wananchi hawa wafuate huduma kule. Lakini nimefurahi kwamba huduma nyingi zimeshasogezwa hapa. Niwaahidi ndugu zetu kwamba tutaleta mambo makubwa zaidi yatakuja Nandagala. Haiwezekani Waziri Mkuu huyu anatumikia Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania, nyumbani kwake kusionekane, lazima tupaone. Kwa hiyo mbali na aliyoyataja, mambo zaidi yanakuja.
Leo hii tumekuja kwa barabara kuweka jiwe la msingi, na manake ni nini? Rais akiweka jiwe la msingi, basi ujue huo mradi unakwenda kukamilika kwa kasi sana. Na mimi niwaombe wakandarasi na wasimamizi waende kwa kasi sana. Lakini nipongeze TANROADS, mkandarasi na wengine kwa hatua ambayo imeshafikia. Sasa niseme tu kwamba kwetu sisi serikali mafedha yapo. Tunasubiri certificate ziletwe, tulipe, kazi ziendelee. Lengo letu ni kuunganisha mkoa wa Lindi wote kwa lami, lakini pia wilaya kwa wilaya ziunganike kwa lami, na hilo ndilo linalokwenda, kwa sababu naambiwa barabara hii itakwenda mpaka Nachingwea na nyingine za upande mwingine zitakwenda kuunganisha na wilaya nyingine. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 Wanalindi, niwaombe mpokee maendeleo yanayokuja, tufanye kazi kwa pamoja. Langu kubwa moja la kuwaomba, maendeleo ni fedha ndugu zangu, na fedha inapatikana tunapouza bidhaa. Na nyinyi ni wakulima wazuri wa ufuta, mbaazi na korosho, na bei ya ufuta na mbaazi mmeiona mwaka huu. Tunafanya kazi tuone korosho nayo inshallah ije na bei nzuri. Sasa wekeni nguvu kwenye kilimo pamoja na shughuli nyingine mnazozifanya. Chapeni kazi kwa bidii tupate pesa nyingi ili maendeleo yaje zaidi. Mmenielewa ndugu zangu? Aya, nawashukuru sana kwa kunipokea kwa wingi namna hii. Kwa kunipokea kwa wingi namna hii. Leo kweli mmenikaribisha nyumbani. Niwaahidi kwamba nitakuja tena. Kabla sikumaliza, niwashukuru sana sana kwa zawadi. Kina mama, nashukuru sana sana kwa zawadi. Waziri Mkuu amesema ufuta nitapaka kwenye mkate. Lakini si Wazanzibari tuna kitu tunaita kashata. Kwa hiyo ufuta huu unakwenda kutengenezwa kashata. Na watoto wanazipenda sana, lakini pamoja na mimi mwenyewe nawashukuru sana. Sisi Wazanzibari sio wafugaji wazuri, lakini tunashukuru kwa mifugo hii na wahakikishia na kwenda kuifuga vizuri. Maana yake nitatafuta wataalamu wa waangalie mbuzi na ng'ombe, Waziri Mkuu. Na kila wakizaa nitamwambia Waziri Mkuu ile mali imezaa, nipelekee salamu. Kwa ndugu zangu nawashukuru sana kwa zawadi hizi. Nawashukuru mmenikaribisha nyumbani, nami nasema nitarudi tena.